Forum kwa kushirikiana na Jumuiko la Maliasili Tanzania TNRF kupitia kampeni ya Mama Misitu wameendesha mafunzo ya ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii. Mafunzo haya yalijikita katika ufuatiliaji wa usimamizi wa misitu Tanzania, hususan katika wilaya nne ambazo ni Kisarawe, Kibaha, Kilwa na Rufiji. Lengo kuu ni kuelimisha wadau mbalimbali kuhusiana na usimamizi bora wa misitu. Wadau hao mbalimbali ni pamoja na serikali, jamii na sekta binafsi. Sekta binafsi hapa tunamaanisha warina asali, wakusanya matunda, wawindaji, wakulima, wakata mbao na wachoma mkaa pamoja na wengine wengi.
Mkoa wa Pwani ni moja ya mikoa ambayo imezungukwa na maliasili misitu ambayo inakumbana na changamoto za jinsi ya kuhifadhi na kuilinda misitu hiyo. Na hii inatokana na ukweli kwamba wakazi wengi wa maeneo hayo wanategemea zaidi maliasili hiyo kama chanzo chao kikubwa cha kipato.
Vijiji vingi vilivyozunguka msitu wa Ruvu Kusini wanaishi kwa kukata mkaa, kuvuna mbao, kukata miti milunda, ndio maisha yao waliojizoesha. Sasa nilivyokuja hapa nikakuta hakuna kulima tokana mashamba hakuna, na mimi nilijiunga kwenye kazi ya kukata miti.
Misitu yetu imeharibiwa vibaya, hatuna msitu sasa hivi wa hifadhi kwa kweli. Mandhari ya msitu imeharibika, imepotea kabisa yani.
Kutokana na changamoto hizo, Policy Forum kwa kushirikiana na TNRF kupitia kampeni ya Mama Misitu waliendesha mafunzo ya uwajibikaji kwa jamii, yaani SAM, ili kuwezesha wanajamii, serikali, madiwani na wadau wengine kushirikiana katika usimamizi wa rasilimali ikiwemo rasilimali misitu.
Mfumo huu unawashirikisha wadau wakiwemo wananchi na viongozi katika serikali. Kwa maana ni ule mfumo wa uwajibikaji jamii katika kusimamia rasilimali zilizopo katika eneo husika, katika kuhakikisha tunasimamia nini? Maendeleo.
Mfumo wa uwajibikaji jamii una zile sehemu hatua tano. Kuna mpango mkakati, ambao mpango mkakati unaanzia na mgawanyo wa rasilimali, tukaona kuna mpango wa matumizi, tukaona ufuatiliaji wa utekelezaji, tukaona ule usimamizi wa kiutendaji na uadilifu. Kwa hizi hatua tukaziona kimsingi zina mwendelezo wa pamoja, na kama hatua ya awali itakosewa, tunawezekana tukaonekana sehemu nyingine pia zinakosewa. Kwa hiyo tukaona kwamba mpango mkakati ule wa hatua ya kwanza kabisa ya mgawanyo wa rasilimali ni hatua muhimu kabisa ya kuzingatia na kutambua rasilimali tulizonazo na za kiasi gani na zinatakiwa tuzifanyie matumizi ya kiasi gani.
Baada ya mafunzo hayo, washiriki waliweza kuchukua hatua mbalimbali katika kuisambaza elimu hiyo. Vile vile mafunzo hayo yameweza kuleta mabadiliko mbalimbali.
Tulianza kupeleka elimu hii vijijini kwetu. Tuliitisha vikao vya ODC kwanza, kamati ya maendeleo ya kata ile, tukawapa elimu hiyo. Lakini pia tukaenda sasa vijiji kimoja baada ya kingine kama diwani kwenda kupeleka ujumbe juu ya uhifadhi wa miti.
Mi baada ya kupata mafunzo haya nilitoa mrejesho kwenye ofisi yetu kwa uongozi, alafu baadaye yale mafunzo ni kama tuliyaingiza kwenye mradi huu wa kampeni ya Mama Misitu ambayo tunaifanya katika vijiji 20 kwa tarafa 3 ndani ya wilaya ya Kisarawe.
Mara ya kwanza nilikuwa kama yatima, kwamba sisi ilikuwa ni watu wa kupeleka fedha tu katika halmashauri, lakini katika mafunzo hayo kwanza nimepata utetezi. Policy Forum na madiwani walikuwa pamoja, ilikuwa ni wameshiriki kusema kwamba mtu wa maliasili anapata fedha kidogo sana. Sasa katika mipango yetu ya fedha, mipango ya fedha 14 15, tuna imani kwamba zile bajeti zitapita pasipo na matatizo.
Kwa mfano mimi nilikuwa sijui kama hii misitu hii tunatakiwa tuisimamie, tuilinde na tuitunze. Nilikuwa na Nilikuwa najua tu kitu cha kawaida tu, misitu ni misitu, watu waingie wapate wanavyotaka, wafanye wanavyoweza. Lakini kumbe kuna kusimamia na kuna kutunza, unaona, kutafuta ule ubora. Lakini uzuri zaidi kwamba tumejifunza, tulivyorudi tukaelimishana, ina maana tumeelimisha tukachanganyika na mambo ya tuseme kuna kamati za misitu pia tukasaidiana nazo, kwa hiyo tukaweza.
Yale mafunzo yanisaidia kuwa karibu sana na jamii, vijiji na madiwani, na kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kila mmoja anawajibika ili kuleta maendeleo ya wananchi. Diwani alijua jukumu lake, mimi kama mtumishi wa maliasili nilijua jukumu langu, na nilijua na wanavijiji walikuwa na jukumu lao.
Kwa maana viongozi watatoa taarifa kwa wananchi wao kwamba kuna moja, mbili, tatu ambayo nataka tushirikiane kwenye masuala ya nini, ya shughuli za kimaendeleo, na wananchi nao watashiriki katika ule mkutano kwa ajili ya kujadiliana yale. Mwisho wa siku wakakaa pamoja, waangalie changamoto ni zipi, ili mradi mambo yaende sawa katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Baada ya mchakato wa uwajibikaji kwa jamii, Halmashauri ya Wilaya ya Kisarawe imeweza kuwashirikisha wadau mbalimbali katika uundwaji wa sheria ndogondogo za usimamizi wa misitu katika ngazi ya vijiji.
Lakini namba mbili tumesema ni
Leo tuko hapa Chakenge, kijiji ambacho kina msitu ulioandaliwa kwa ajili ya utunzwaji na wanakijiji wenyewe. Kilichofanyika leo ni kwamba halmashauri ya kijiji ikiwa pamoja na kamati ya maliasili ambayo inaangalia huo msitu wamependekeza sheria itakayotunza msitu wao. Sasa kinachofanyika saa hizi ni kwamba yale mapendekezo ya sheria yanapelekwa kwenye mkutano mkuu wa kijiji ili mkutano mkuu wa kijiji upitishe kuwa sheria, na wakimaliza kazi hiyo hapo sasa wanaichukua sheria, pendekezo la sheria ile wanapeleka kwenye mkutano wa WDC ili nako upitiwe na upelekwe ngazi ya wilaya ili kuipitisha sheria kamili na kuirudisha katika kijiji ili ianze kufanya kazi katika kijiji husika.
Kwa hiyo kutokana na kutungiwa sheria au kuhamasishwa kuutunza msitu wetu, yani mimi najisikia faraja kwa kweli. Kwa maana hiyo nina imani kwa kuhamasishwa huku na kutunga sheria ambazo zilizopo, basi watoto wetu, wajukuu zetu watakuja kumjua tembo na wanyama wengine watakao kuwepo kwenye msitu.
Tunasisitiza sheria ndogo ya kijiji kwenye msitu ule, hasa inapokuwa imeambatana na mpango wa msitu ule, kwa sababu mpango ule ndio unazungumza msitu ule unawezaje kusimamiwa na kuendelezwa, ni shughuli gani ziwe zinafanyika ili kuendeleza. Sasa ili shughuli hizo ziwe endelevu, ndo hapo tunakuja kuwa na sheria kwa ajili ya enforcement.
Kwa hiyo akiwa na eka 7.
Baada ya mafunzo ya SAM, kuna mabadiliko pia ya kiutendaji yaliyoonekana kwa watoa huduma ili kuimarisha ushirikiano wa pamoja katika usimamizi wa rasilimali misitu.
Halmashauri za wilaya zinaweza zikatengeneza mipango mbalimbali, mipango mkakati na bajeti za kusimamia shughuli mbalimbali. Lakini kama wananchi huku ngazi za chini tunashirikishwa vipi kupitia katika mikutano mikuu ya vijiji katika kuhoji zile rasilimali na kuzisimamia kama wenyewe walengwa wa kupewa zile huduma? Hilo lilikuwa halipo, lakini SAM imetuwezesha. Kwa hiyo sasa hivi viongozi wanakuja wanatuletea taarifa kwa kuweka mabango, matangazo, na mwisho wa siku tukikuwa kwenye mikutano tunahoji kama wanajamii.
Halmashauri ya wilaya wanajua kabisa wao wana sheria ndogo za misitu ambazo walizisaini, lakini mwisho wa siku utekelezaji wa zile sheria ndogo wao hawazisimamii vile ipasavyo. Nilipata utashi wa kukutana na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kuweza kuhoji kwamba jamani, tuna sheria ndogo ambazo nyinyi mlizisaini, lakini mwisho wa siku sijui, sina hakika kama halmashauri inamtumia mwanasheria kukaa angalau kupita kwenye vile vijiji ambavyo vina hizi sheria ndogo zinazohusu rasilimali za msitu. Mkurugenzi ameona kweli kuna hiyo sababu ya kumtaka mwanasheria aweze kushirikiana na watendaji wa vijiji kuona namna nzuri ambazo zile sheria zitakwenda kusimamiwa. Lakini kupitia haya mafunzo nilijua kumbe nao ni sehemu ya uwajibikaji kufanya ufuatiliaji wa zile sheria kwamba zitumike kama ilivyokuwa imeandikwa.
Kabla ya mafunzo, kwanza niseme kulikuwa na gepu kubwa kati ya ngazi ya wilaya Na ngazi ya kijiji. Usimamiaji wa mazao ya misitu ulikuwa ni mdogo sana, wananchi wakiwa na uchungu kwamba halmashauri ya wilaya inakuja kuchukua mapato kwa asilimia kubwa, wanakijiji wenyewe ambao ndio watunzaji wa misitu wanapata asilimia ndogo.
Hapo mwanzo wale wanavijiji walikuwa wakienda kule kufanya doria walikuwa hawapati kitu, lakini meneja wa kanda mashariki TFS kwa kutumia baadhi ya sheria ambazo zipo kwamba mtu anayeshiriki katika doria anaweza kupata kiasi fulani, ameanza kutoa 20% kuanzia mwaka 2012. Kwa hiyo hii 20% imekuwa ni changamoto ya kuona ile jamii kuona misitu ya hifadhi ni ya kwao.
Katika ile sheria namba 14 ya mwaka 2002 kinachotajwa pale ni gharama zote zilizotumika kwa wananchi. Kwa hiyo hatuangalii sana percentage au asilimia. Kwa mfano wametumia gharama yao kutoka pale usiku au kushiriki ile zoezi, tunafanya estimate kwa sababu kuna wanakodi pikipiki wakati mwingine kuna gharama pale za kijijini zinatumika katika kukamata. Zote zile zinatolewa kwa yule mtu mhalifu ambaye fanya nini amepatikana. Na vile vile kwenye serikali nazo zinatoka gharama baadhi pale. Kuna per diem za watu. Kwa yule mtu anahukumiwa kulingana na sheria, anatoa zile gharama zote za ukamataji, alafu kinaangaliwa kile kiasi kilichokamatwa, kama mazao ya misitu ile, kama ni mkaa wenyewe una thamani kiasi gani ingelikuwa ule mtu umesimama. Kwa hiyo zote zile mhalifu analipa, kinachopatikana kile sasa ndio gharama za kijijini zinatolewa za wananchi, alafu za gharama za serikali zinakwenda pale kama zilivyo, na mtu anafidia ile rasilimali aliyoiharibu. Kwa hiyo tunapambana sasa hivi kuhakikisha ule msitu unahifadhiwa na unakuwa na manufaa kwa yaliyokusudiwa.
Ushiriki wa pamoja ni muhimu sana katika kuimarisha usimamizi bora wa misitu. Hivyo ni vyema wadau wote kushiriki kikamilifu katika kuisimamia na kuitunza misitu yetu kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Kulikuwa na uvunaji haramu ambao wananchi wengi hawakujua uvunaji unakwendaje. Lakini sasa kwa sababu elimu hii tumeisambaza kwa wananchi, ule uvunaji haramu utapungua, usimamiaji wa mazao ya misitu utaimarika na kila mmoja atanufaika na mazao ya misitu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unaona watu wanafuatilia. Yaani hata kama kilikuwa kimepatikanika, kama tuseme ile tunaita faini katika mazao yatokanayo na misitu, watu wana uwezo wa kuhoji, kutambua kile chao, kama ni faini iliyotozwa. Kwa mfano mtu akakamatwa kwenye msitu wa hifadhi, amekamatwa, ametoa faini ya shilingi ngapi? 50,000. Imekwenda kwa nani? Kwenye kamati, imetumikaje? Kwa hiyo watu ile tayari nishaona imeleta faraja. Yaani watu kwanza kuhoji peke yake ndio najua sasa tayari somo limefika katika maeneo yake.
Rasilimali za misitu ni rasilimali kubwa sana, na sehemu kubwa ya pato la nchi linaweza likakua kupitia misitu. Kwa hivyo kama mipango itakuwa madhubuti, tukaisimamia vizuri, maana tatizo kubwa ni usimamiaji, naamini hata pato la taifa litakuwa, na ndio maana nauamini kwamba utakuwa mkombozi kwa mwananchi na nchi kwa ujumla.
Je, wajua zaidi ya 70% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kisarawe hutokana na mazao ya misitu? Je, wajua chainsaw yaweza kuteketeza eneo kubwa la misitu kwa muda mfupi? Je, wajua wastani wa hekta 400,000 za misitu huteketezwa kila mwaka nchini kutokana na uvamizi wa misitu? Je, wajua usimamizi shirikishi wa misitu ni mkombozi wa misitu Tanzania?